Hii ni Masasi One Online TV. Langu jina ni Rauf Saidi. Leo tumekuletea mwendelezo wa taarifa ambayo tulitoa siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ya kichanga ambayo iliokotwa jalalani kule mtaa wa Mwambao, kijiji cha Chikukwe, wilayani Masasi, na mtoto huyo alichukuliwa na kupelekwa kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Masasi Mkomaindo pale kwa ajili ya uangalizi wa kitabibu. Lakini taarifa ambayo tunayo leo, mama mmoja anayefahamika kwa jina la Ziada Daniel na mume wake anayefahamika kwa jina la Mohamed Mtaule wamejitokeza na kumchukua kichanga huyo kwa ajili ya kumlea.
Naitwa Ziada Daniel Mlinde, ni mkazi wa kijiji cha Chiungutwa katika kata ya Chiungutwa hii, tarafa ya Chiungutwa na jimbo la Lulindi. Nilipata mafunzo mwezi wa 10 kama ni mtu wa kuaminika na ustawi wa jamii, lakini pia kwa mafunzo tuliyoyapata, yani tunaitwa mafiti person, watu ambao tunalea watoto wenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo tulielekezwa kama kuna watoto mtaletewa kuwatunza kwenye mazingira haya. Kwa mfano kama watoto ambao wao wanalelewa kwenye mazingira hatarishi, kutelekezwa yani, ambao wanafanyiwa ukatili hususa kama ni kubakwa na mambo mengine, au wale ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Baada ya kupata mafunzo yale tukarudi nyumbani. Mwisho wa siku, siku ya Jumatano kwa wiki iliyopita iliyoungana na Jumatano hii sasa, akaja ustawi wa jamii mpaka hapa nyumbani. Maana alipajua kabla ya mjo huu, alipafahamu. Akaniambia, Daziada, kuna mtoto ameokotwa kutoka Chikukwe. Huyo mtoto yuko Mkomaindo leo siku ya 5. Kwa hiyo anahitaji mlezi wa kumlea kwa kipindi hichi. Kwa hiyo tumekuja kwako wewe ili umlee mtoto. Nikasema haina shida. Sababu mimi nishapata mafunzo na niliahidi kama nitafanya hii kazi. Sikuwa na shida, nikaamua kuitikia. Akasema mume wako, maana mafunzo tulipata wote na mume wangu. Tulikwenda wote na mume wangu. Kapata mafunzo haya. Kwa mume wangu kipindi hicho yuko shambani, akampigia simu na yeye akasema haina shida, tuleteeni huyo mtoto. Akasema basi kama kuna uwezekano tunamleta leo leo jioni. Haya. Basi ilipofikia jioni saa 11 ndo tukaletewa huyo mtoto. Kwa kweli kuanzia siku hiyo mpaka kufikia tarehe ya leo yuko mikononi mwangu. Maendeleo yake yako vizuri. Sina changamoto zozote ninazokutana naye kwa sababu mtoto tangu amekuja hapa ananyonya, anapata haja kubwa na ndogo, na anaendelea tu vizuri.
Kwa jina naitwa Mohamed Mtaule, ni mkazi wa Chiungutwa. Nimepata tukio la kupokea mtoto. Kwanza kabisa nilipopata hii taarifa nilipokea kwa kuikubali, lakini pia nilisikitika sana kwa tukio lililotokea. Kwa maana leo imekuwa ni tatizo sana kwa kina mama, yani kutupa watoto, kitu ambacho yani kijamii inasikitisha sana. Nilipopata hii taarifa basi nikalipokea, nikaambia huyu mtoto nileteni, nitamlea kwa sababu mimi nimepitia mafunzo ya kulea watoto kwenye mazingira kama haya. Ila na waasa kina mama, swala la kutupa watoto ni hatari sana mbele ya Mungu. Mtoto kama mtoto anapenda aishi kama unavyoishi wewe. Inapotokea leo kumtupa mtoto, unafanya ni jambo mbaya sana kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kama ni baba wa huyu mtoto, niko naye hapa mtoto namlea vizuri bila matatizo yoyote. Nashirikiana na serikali ambayo watu wa ustawi wa jamii, naendelea vizuri tu.